Kibara iko wapi? Bunda huo ndio kwetu huko. Sasa nakwambia serious. Mimi nimeoa Bunda mjini hapo. Sasa amekulia pale mpaka miaka labda tuseme 30. Ndipo akaondoka akaenda mjini. Alafu huyu mtu amefia huku mjini. Kuna watu pale Kibara wanamfahamu. Nao wanatamani kushiriki nini? Mazishi. Ila mimi sikuelewi, mtu kazaliwa Dodoma, amekulia hapa Dodoma, unampeleka Tarime ili nini? Tarime kwenyewe inabidi ukimpeleka uweke na picha. Alikuwa anafanana hivi. Hawa kama baba yake kabisa. Inatusaidia nini hiyo? Sioni sababu. Kwa hiyo ikiwa kwa lengo la kushirikisha wengine mazishi, safirisheni. Lakini ni ile kwamba lazima azikwe makaburi ya baba zao. Kuna kaibada kako hapo. Wafu hawajui neno wala hawezi kutucontrol sisi tulio hai. Sisi ndio tunaoamua. Ndio maana mara nyingi kanisa tuna mtindo huu, msiba ukitokea kama kanisa huwa tunauliza ndugu, wale watu wa familia, jamani mnazikia wapi? Ina maana mtakavyoamua ninyi imekuwa. Asante sana. Kwa kifupi, kuna upagani mwingi umeingia kwenye mambo yetu ya imani bila kujua. Swali lako la pili ndugu yangu.
Swali la pili ni la kufanya inaitwa ibada ya kuaga mwili wa marehemu ndani ya kanisa. Kuingiza marehemu ndani ya kanisa na ndio hiyo sijui inaitwa kufanya ibada.
Yeah.
Sasa mimi swali langu ni ile kuingiza au kwa ujumla, yani tukio lote hilo kwa ujumla linakaaje kwenye imani?
Sawa, uko sahihi. Asante sana. Watu fulani walijenga kanisa lao kijijini la miti. Na walipotengeneza ile kanisa la miti, kwenye kupanga panga ile miti, ikawa pale kwenye mlango wa kuingilia pale kuna kamti fulani kako mlangoni hapo kameshuka, akakatwa vizuri, kwa hiyo wakaamua kukaacha hivyo hivyo kalivyo. Kwa hiyo watu wanapoingia mle ndani kwenye ile kanisa, inabidi kwenye ule mlango ufanye ili uingie ndani. Kwa hiyo ndivyo walivyokuwa hivyo miaka yao yote. Akaja missionary mmoja kutoka Ujerumani, wakati huo sisi tuko chini ya Mjerumani. Akaliona lile kanisa, akaamua kutoa fedha, wakajenga kanisa zuri tu. Lakini kila wakati watu wakiingia pale alafu ndio wanaingia. Sasa Mjerumani akauliza, ni nini hii? Kumbe kizazi ambacho kilikuwepo mara ya kwanza, wengine wakaiga, wakajua ndio heshima ya kuingia wapi. Lengo la kupeleka mwili wa marehemu kanisani ni ili kupata eneo ambalo linaweza kubeba watu wengi ibada inapofanyika. Namba mbili, hatufanyi ibada kwa ajili ya marehemu, tunafanya ibada kwa ajili ya walio hai. Lengo la ibada ya mazishi yoyote ina malengo haya mawili makubwa. Namba moja ni kuwafariji wafiwa. Namba mbili ni kuwakumbusha walio hai kwamba siku zetu zimehesabiwa. Kwa hiyo kama mtu anapeleka, kama ile ambayo anasema lazima aingizwe kwanza nyumbani kwake kwa mara ya mwisho. Yaani unachukua huu udongo na uingiza, maana ni udongo tu. Kwa hiyo hivyo ndivyo inavyotakiwa ndugu yangu. Lengo lake hasa sio ibada kwa ajili ya yule. Lengo lake hasa ni kwa ajili ya watu. Kwa hiyo tunaangalia ni wapi kunatosha watu wengi. Unakuta pale nyumbani kaeneo ni kadogo, tupeleke kanisani au nje. Yaani hata mkaamua kufanyia kwenye uwanja wa mpira, issue ni eneo ambalo ni rahisi kufikika na watakuja watu wengi. Basi dada yangu ulikuwa na swali, alafu nije hapa kwa mzee wa kanisa. Nitakuja na yule mzee wa kanisa, utaruhusu wawili wa upande wao alafu ndo nije kwako. Haya, uliza tu hivyo hivyo, mimi nitamsikia. Haya, mic imekuja, tusonge mbele.
Swali langu ni kwenye ishu ya kuaga. Mimi niliwahi kufahamu kwamba miaka ya nyuma kule vijijini watu walikuwa mtu akifariki ndugu wale wa karibu ndo wanakuja, wanakuwa wanaona mwili kwa mara ya mwisho, alafu ibada wanaenda kuzika. Lakini sasa hivi imekuwa kwamba ni lazima, yani inaonekana kwamba ni kitu cha muhimu sana kufungua jeneza kuangalia mwili wa marehemu. Sijajua kwamba kuna connection gani na imani tulionayo. Mwingine anasema tunaaga mwili kwa mara ya mwisho, Unaona mwili kwa mara ya mwisho, je, ni sahihi? Hiyo kitu mimi kwamba inanipa shida kwamba ni sahihi ama sio.
Asante sana.
Lakini kingine, tuna mwingine anaenda anaangalia, anachukua, hey, anakimbia analia. Mwingine anaweza akapita pale, na mimi ishawahi kunitokea zamani nikiwa naogopa maiti. Ninapita nikifika karibu na pale nafunga jicho, hata siangalii. Lakini sio, sijajua kwamba kuna connection gani na imani tulionayo, kuaga mwili wa marehemu au kuangalia kwa mara mwisho kwa namna tutakavyoita.
Asante sana. Kiukweli haya mambo kila kitu kina historia yake. Huyu jamaa ndiye alituanzishia hii game sawa sawa. Kila kitu mnachokiona kina historia nyuma yake. Tuanze na hii.
Samani pastor, samani kwenye hilo hilo.
Na
Mimi siangalii, nikiangalia inanichukua muda sana huyo mtu kutoka kichwani. Ndio saidie.
Uje kwetu kwa wanasaikolojia tukusaidie.
Yaani siangalii, kuna mtu nilimwangalia mzee wa kanisa 90 something 96. Nakumbuka mpaka t-shirt aliyovaliwa, t-shirt ya blue.
Si unaona mpaka leo iko subconscious imerekodi. Usiangalie. Hata mimi nakuunga mkono. Eti wanasema muoga. Wewe watu walishakimbia wewe. Sasa tuje kwa dada hapa. Iko hivi. Kwanza kabisa turudi katika taratibu za Kiafrika sisi tulivyozoea. Mara nyingi mtu anapokufa kwetu sisi wa Afrika, hasa ndugu zangu kutoka kanda ya ziwa watanielewa kuliko watu wengine, kulikuwa na tabia ya kwamba hata yule mnayemzika sio sawa sawa, na Wasukuma humu ndani, si ndio wananielewa kuliko watu wengine katika hii. Na hizi story sio za kubumba, zinatokea kabisa. Kwa hiyo karibia Waafrika wote tunafanana katika hili. Ndio tunasema wale ndugu zake waje wathibitishe kwamba hiyo ndio lengo lake hasa. Sasa ilivyotokea kwa mfano anakufa chifu sijui nani, kwa hiyo kuna wale watu wengine pia wanaongezeka pia kuangalia. Ila leo kimegeuzwa tena, kimekuwa kama kaibada fulani hivi. Na mkikachunguza watu wakienda pale au mwingine, kwa sababu tunaamini, ndio katika somo ambalo tutaligusa nadhani huenda leo au kesho, ya kwamba tunaaminishwa kwamba mtu anapokufa anapanda status. Kwa hiyo ile heshima anayopewa ni kwamba bwana, unione huko unakwenda wewe, na mimi nimekuja kukuzika, balaa zisije zikanipata. Unaona hizo itikadi hizo. Hii story ambayo niliwasimulia jana kuhusu yule bibi ambaye alisema utakuja kunizika, nikaenda kweli kweli. Kati ya vitu ambavyo pia walifanya nilipenda sana, hawakuhangaika na watu wengine kuona ule mwili. Yaani ilikuwa tu stop kwamba ndugu waliona, wamethibitisha ni yeye, it's enough. Watoto wa Rostam, not Rostam, nani wa Manji, walifanya the best thing. Mimi ile waliofanya ya Manji kasema safi kabisa. Kama mtu mwingine ata complain, acha complain. Ni familia ya Manji imeamua. Hakuna mtu aliyeona. Kwa hiyo kuna vitu vingine ni vya kucontrol. Mkiviendekeza mnasababisha pia matatizo. Kwa mfano hii ya t-shirt ambayo nimewambieni hapa. Kwa nini mimi niliichukia kabisa? Ilitokea wakati nachunga kule Kitunda. Bibi anampenda mjukuu wake kweli kweli. Kwa hiyo wakaanza kutengeneza matisheti yale na nini. Sasa bibi ametoka Tarime, amekuja ana kama siku 3-4, anapewa taarifa mjukuu wako amefariki. Aliumia yule bibi. Sasa watu wanasema na yeye apelekewe nini? T-shirt. Wakampelekea. Bibi akashika sema, ah, boke. Unajua alivyoangalia tu hivi pap, akadondoka. Amekuja kuzinduka, akili imechanganya completely mpaka mwisho wa maisha yake. Haikurudishwa kawaida. Mimi sijui, labda mimi ndo nina shida kichwani, lakini sioni memory nzuri ya mtu ninayempenda kila siku nahangaika tutakuwa na picha zake ila tutaziangalia tukitaka. Kwa hiyo hiyo ya kuangalia mwili, tusipoangalia pia tunachukuliwa na kaibada fulani hapo katikati. Watu wanaamini nisipofanya hivi itakuwa. Nadhani pia inabidi na sisi wachungaji tuiweke bayana tunapohubiri pale kwamba jamani, hapa wanaoangalia kama walishaangalia kule nyumbani done, ila kama itakubalika tu, yani iwekwe vizuri isije ikawa kama pati ya ibada.
Maana tunaelekea huko. Unajua hata hii Jumapili kuingia kuwa siku ya ibada ilianza mdogo mdogo. Si kwamba ilitokea mara moja pap. Nimeangalia wanaoargue kutetea Jumapili wana vifungu mpaka vya Biblia. Kulikuwa na mojawapo ya ibada kabisa za Kikristo halali zilikuwa zinafanyika siku ya Jumapili. Mnajua hiyo? Kumega mkate. Kwa hiyo lakini hawakuwahi kuitumia Jumapili kama siku ya ibada ya ibada kabisa. Ilikuwa wanakutanika kumega mkate. Sasa walivyoanza kuingiza upagani mdogo mdogo, watu wakaanza kuwa na mazoea, maana vinafanana fanana na kumega mkate. Mwisho ikarasimishwa. Alikuwa ni dada pale, afu tuje kwa mzee. Mimi mkuuliza maswali hata kipindi kikiisha ni sawa, maana bila haya maswali hatutaelewa haya mambo.
Maswali yangu mengi ni kama umeshayajibu mpaka naogopa kurudia, especially hilo la t-shirt. Kuna mahali anyway, nisirudie, ila nilikuwa naomba utusaidie, sijui tuwe na muonekano upi wakati wa msiba, kwa sababu kuna mahali niliwahi kwenda wanasema hii ni sare tu, hii ni sherehe ya mwisho, ni harusi, tunavaa tunapendeza, tunaweza tukaamua tuvae vijora, wanaume wakavaa suti, tunaweza tukaamua tukavaa kiatu, yani vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa sababu ni sherehe ya mwisho, tuwe na muonekano upi sasa? Maana ili la kuweka picha mwenyewe linanipa shida, la kuvaa t-shirt inanipa shida. Hata tuliwahi kuongea sana kanisani kwetu pale Ubungo, ilikuwa ni wakati wa resoni nadhani, ila nakumbuka mzee wangu wa kanisa Masola alilijibu vizuri sana. Watu walijaribu kuhojihoji sana kwa nini tuingie kwenye ibada, lakini akaeleza tufupishe tu kwamba tunapofanya ibada ni kwa niaba ya kukumbushana sisi tulioko hapa kwamba maisha yetu tuendeje, na kila mtu atakuwa na mwisho wake.
Haswa. Yeah.
Lakini sasa swali langu mimi au ushauri utusaidie tuwe na muonekano upi tunapokuwa kwenye msiba.
Kabisa. Asante sana. Tuvae kawaida. Tupendeze. Yaani katika uhalisia kuna kitu amekitamka hapo dada yangu hapa, watu fulani wakang'aka hapa. Lakini nataka niweke vizuri, hajakosea. Ukitazama msiba katika sura ya Kikristo, sio maombolezo. Mmenisikia vizuri eh? Sio maombolezo. No, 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 no. Hapana. Biblia iko wazi inasema tusiomboleze kama wasio wale wanaomboleza wakilia jamani. Sisi tuna Kristo. Tuna matumaini exactly. Kwa hiyo kwa lugha nyingine ni kama celebration fulani ya kukumbuka maisha na mazuri ya mtu mwingine ambaye ameshaondoka. Sijui mnanielewa hapo eh? Kwa hiyo hata uvaaji wa yale manguo meusi, watu wamevaa manguo meusi. Sina muda wa kudadavua historia yake. Historia yake wanaamini kwamba anashuka gizani. Unajua ipo kwenye kitabu cha Ayubu na kiko kitabu cha Zaburi. Tena naomba anasema nisiwe kati ya hao washukao gizani. Yaani ina maana ili manguo meusi ni kama tunasema anaenda gizani kabisa. Sasa huko gizani anaenda wapi? Kama ni mtu aliyempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, sisi kazi yetu ni moja tu, tunakumbuka mema yake. Si ndio hivyo jamani? Jamani alifanya hivi, alifanya hivi ili kuwasaidia. Ndio hiyo celebration unaoisema hiyo sasa. Tunakumbushana jamani, mwenzetu maisha yake ameishi vizuri. Tena kwenye msiba acheni ni stories za kukumbushia mabaya ya mtu. Maana hatujui amemalizana na Mungu namna gani. Hiyo ni siri ya. Kwa hiyo kazi yetu ni kukumbuka yale mema. Kwa hiyo haiwi kama maombolezo ya wapagani wanavyoomboleza. No, no, no. Kulia ni sahihi. Watu walie. Ile uliyosema ya kuona, moja nyingine ya sababu ni ya kisaikolojia, hasa watu wa karibu. Kuna watu wengine bongo zao huwa haziamini kama mtu ameondoka. Kwa hiyo wanaendelea kuomboleza, mmezika lakini bado anaendelea kuomboleza. Ili umsaidie kisaikolojia, baadhi ya watu wa karibu inabidi akiona akili yake inamkubalia kwamba huyu mtu hatunaye. Ila kuna wale ambao hawawezi, wasilazimishwe. Nilienda msiba mmoja, ni mtoto wa pili wa marehemu, alishindwa kuangalia mwili wa baba yake. Kwa hiyo walikazana kabisa, nikamwambia msimlazimishe. Yeye anasema nimeridhika, wenzangu wameona, mimi niacheni. Mwacheni. Hapana mchungaji, nikamwambia mwacheni, mtamuongezea shida, hatufanani. Asante sana mzee wa kanisa. Kabla sijaja kwako, nilimwahidi mzee hapa ili aulize swali. Mpe maiki.
Ana mic na yeye. Bahati nzuri ana mic, aendelee. Unaweza.
Ni Watarime huyo, si unajua.
Asante. Kwa kweli hili somo umizimu umetuingia sana mchungaji. Na nafikiri inabidi tukazie kabisa kama kanisa. Tulikuja uchi, tunaenda uchi.
Kabisa.
Na hata minimum ya maiti ya kuvaa inatakiwa iwe ni sanda tu.
Kabisa.
Minimum ya kuvaa.
Sawa.
Sasa mimi nauliza hii bado na tatizo pia la kupeleka kanisani. Na nataka kuacha usia pia na mimi nikienda wasinipeleke kanisani. Na niwe na minimum ya mavazi. Kama ni sanda ni sanda. Ili nikutane na kile mama yangu alichonisema. Unajua tuna uchafu katika mwili yetu eh? Ukikusanya ule uchafu ambao unaoga kila siku ni mlima tayari.
Yeah.
Tunaogopa hii mili kugusana na ardhi ikiwa
Yeah. Wakati ndiko ilikotoka.
wakati ndiko ilikotoka. Ni kama tunaitunza, tunaivisha suti. Na mara fulani niliona mimi navaa miwani, sijui watoto wangu watanivisha miwani, itabidi nisema mpaka wanavalisha miwani.
Wengine wanavalisha mpaka miwani hivyo hivyo.
Sasa nauliza, hivi nikienda tu na minimum wakanipeleka na sanda kanisani inakubalika? Kwa mfano nikasema Kweba leo mimi nikifa nataka sanda tu. Sawa eh? Alafu mnipeleke kanisani mniombee, mtaifanya ibada?
Asante sana.
Asante sana.
Tunanyoosha tu kauli, ana maana uniombee, yeye alikuwa na maana ibada jamani. Msije mkamnukuu mzee vibaya. Iko hivi mzee wangu. Askofu Desmond Tutu. Si mnamfahamu sana? Popular kabisa kwenye kupigania uhuru. Yule mzee aliniacha hoi. Aliacha wosia. Akasema siku akifa awekwe kwenye jeneza la kawaida. Unajua ni lile la kawaida kama kule kijijini. Kijijini tulikuwa tunachukua tu zile mbao. Zinawekwa. Mzee Tutu aliwekwa kwenye jeneza la kawaida kabisa kabisa. Na sanda kawaida. Sidhani kama alimvalisha suti, sina kumbukumbu. Lakini kwa ni kawaida. Nilifuatilia mazishi yake vizuri sana. Naye argument yake ni hiyo hiyo. Anasema jeneza liwe zuri, uvalishwe na suti, kuoza utafanya nini? Sasa mambo hayo ya nini? Hizo pesa zote zikasaidie walio hai. Nilimuunga mkono sana. Sasa labda tu niseme hivi mzee. Narudia tena. Kupeleka maiti kanisani sio kwa lengo la marehemu. Ni sehemu ya kukusanyikia ili watu wengi wanaokuja kwenye ibada wapate sehemu ya kukusanyikia. Mkaamua mkasema hapo ndani hapatoshi. Yaani hata jeneza likawekwa hapa, ibada ikafanyikia hapa. Mkaamua kupeleka uwanjani. Hoja ni kuaccommodate wahudhuriaji, sio mwili. Hauna chochote wakati ule. Asante sana. Ndugu zako wamesikia. Lakini hata hii hoja ya kusema kiukweli uzuri ni hiyo tu basi. Sitaki kwenda deep sana katika hili. Lakini hata hiyo hoja unaoisema ya kwamba mwili uwekwe sehemu ambayo unaweza ukaoza kwa haraka, ukaungana na ardhi, that is the best. Hicho ndicho kitu bora kweli kweli. Naogopa kwenda zaidi ya hapo, lakini siku mkielewa kwamba hii habari ya kuweka katika mazingira ya ukaaji wa muda mrefu sio mpango wa kimungu, mtagundua kuna vitu vingine viko ndani yake ambavyo hatuvioni kwa macho. Kwa hiyo mimi hata huyo unaosema kwa mfano Waislamu wanaofanya, Wayahudi zamani walikuwa wanafanya hivyo hivyo. Mnajua hii habari ya Waislamu tusipondane kwenye mazishi katika staili ya kushindana kidini. Wayahudi walikuwa wanafanya hivyo hivyo. Wanatengeneza mwanandani. Mwili unatolewa kwenye jeneza lake la kawaida, unawekwa humo kwenye ardhi kabisa. Pup. Wanafunga huku juu tu na kale kanani kambao ili waanze kufukia. Habari imeisha. Haya madoido yote mnayoyaona tumetoa kwa wazungu, ambao nahisi kama ni Ugiriki humo. Sasa sijaongelea habari ya Egypt. Egypt wao walivyokuwa wanaweka kwa muda mrefu walikuwa na sababu nyingine na ni za kiibada pia.
Mchungaji, nashukuru. Kuna kitu ambacho natamani kama kanisa umeweka vizuri sana. Tuanze kufundisha. Swala la t-shirt, picha inaweza sio mgogoro. Kuna kitu ambacho nadhani unaweza kukifikia baadaye. Ni maandishi yaliyopo kwenye t-shirt ambayo yanasema umeondoka.
Ehe.
Tulikupenda.
Ila Mungu amekupenda zaidi.
Yani yes, inaonekana hata Waadventista wanaongea na marehemu kupitia picha, na imeshaanza kuwa very common sasa hivi. Kwa hiyo mimi naona ibada ya wafu inaingia kanisani kupitia t-shirt bila watu kuelewa.
Ya, mdogo mdogo hivyo.
Hata kama ukimfundisha kama mtu haelewi, sasa mbona niliona kwenye msiba wa nani wa mzee Matiko, mtoto wake ameandika tulikupenda baba, hatutakuona tena. Yani as if aliyeandika bado na communicate na nani?
Na mfu.
Na mfu. Hii kitu hatari sana. Kwa tungefundishana hivyo, wachungaji mzidi kukomaa. Ikiwezekana kukataza. Atakayeshupaza shingo anaongea na shetani.
Yeah.
Haongei na chochote.
Yeah.
Hii t-shirt imeingia na maandishi yale sasa hivi hakuna t-shirt bila maandishi. Alizaliwa mwaka 1900, amekufa mwaka 2080, lakini baba tunakupenda. Yani ndivyo inavyo stick, tunakupenda, ulitutunza, hatutakuona tena. Kwa hiyo shetani anaongea na sisi Waadventista kupitia picha tunazoweka wenyewe. Na mimi nimpiga picha ya kwangu, msije mkaweka.
Asante.
Yeah.
Mzee Matiko, iko hivi, hatuwezi kuchora mstari kama kanisa. Si kama mnanielewa hapo eh? Kwa sababu hatuna muongozo wa direct. Ila tunatoa mafundisho hivi ili watu waelewe waweze kuchukua hatua. Maana hatuna andiko kabisa kuweka t-shirt, picha ya marehemu kwenye picha kwenye t-shirt ni dhambi. Halipo hilo andiko. Ila kwa vile tumeona kuna vi-element vinaanza kuingia vya kupoteza focus na kuingia kwenye kuzungumza, na ndio tunaanza kuwafundisha watu. Ndio maana hili somo unajua limetolewa kwenye makambi. Ili sio kwamba Mmbaga ndiye ametoa hapa. Hili limetolewa kwenye masomo ya makambi, nadhani ni union nzima. Na hii ni kwa sababu imeonekana tumeanza kutoka nje ya mstari. Nimekwambia mzee, kuna sehemu nimeona watu wanabishania sehemu ya yani kichwa kielekee wapi. Niko tuko mbele pale tunasubiria, sema bwana vipi, mbona kichwa hawajaweka sawa sawa? Niko sawa sawa ni wapi? Wenzetu ndio wana msimamo wao kama kielekee kibla kibla. Sasa sisi nasi tunagombania nini? Aliyeliwa na simba parapanda ikilia. Sasa anatokea kwenye tumbo la simba au simba naye alipofia mimi sijui. Ila anachojua atafufuka. Ai, maswali yamekuwa ni mengi kama mchanga wa bahari. Ngoja ngoja niwape namba. Na ukiona mwenzako ameuliza swali usije ukauliza. Kuna mmoja, wewe mpelekee yule kule nyuma kabisa ndiye namba 1, alafu wa pili mwenye t-shirt sijui ni yes kijivu, alafu anafuata ndugu yangu hapa namba 3, anafuata dada pale namba 4, anakuja mama Bunga namba 5, alafu namba 6, namba 7, mwisho wa kunukuu.
Asante Pastor. Mimi nilipata uzoefu tofauti wa masuala ya msiba mwaka huu mwanzoni, ambao natamani niliseme hapa kwamba mambo haya Pastor ya umizimu yameunganishwa na mila kiasi kwamba yameathiri, yanarithishwa.
Sawa sawa.
Katika msiba mmoja, mzee ambaye ni Mwadventista wa miaka mingi na kiongozi ndani ya kanisa, baada ya msiba akawaita vijana akawaambia, mnapokwenda msishiriki tendo la ndoa wala kufanya zinaa yoyote mpaka baada ya msiba.
Baada ya kuzika.
Kuanzia msiba nafikiri wakati anawaaga ndo aliwaambia, sasa mnapoenda msifanye zinaa aina yoyote mpaka nitakapowaambia. Cha ajabu niendelea kufanya follow up. Mmeambiwa? Mpaka leo hawajaambiwa.
Kwamba sasa kifungo kimeisha.
Sasa kifungo kimeisha. Sasa mimi ilinisumbua sana, nikauliza kwa nini haya mambo, wakasema ni mila, na hao ni Waadventista wa Sabato. Kwa utagundua kwamba Pastor, athari zimeingia kwenye mila zikabadilishwa zikawa sehemu ya utamaduni, zimeathiri uelewa, na hawa wengine ni viongozi ndani ya kanisa ambao uelewa wao umepotoshwa kulingana na mila walizozishikilia. Kwa hiyo hoja yangu ikawa, na hili nalo Pastor, utakapokuwa unafundisha tusaidie namna gani ya kudili na mila ambazo zimekuwa shikizi katika akili za watu, hata viongozi ndani ya kanisa, na wanadhihirisha vizazi hata vizazi, na wanajenga hofu. Maana vijana walikuwa wanasema itakuwaje nikishiriki? Itakuwaje nikishiriki? Nini kitanitokea? Wana maswali mengi, lakini Mimi nikamwambia mmoja kwamba hapana, kwa kuwa ni Mkristo wala usijali, endelea na ratiba zako, kwa vile wewe ni mwanandoa, endelea. Kwa hiyo hili nalo lishughulika nalo. Asante.
Asante sana. Yanarithishwa ni kweli. Yaani unaambiwa na wewe unaamini hata uulizi. Haya, anayefuata namba 2 ndio, karibu.
Asante Pastor kwa somo. Habari ya t-shirt nimeelewa vizuri, shukrani.
Asante sana.
Nina swali dogo tu hapa katika kitabu ya Samueli 3:33. Labda niseme hivi, samahani, ninajua kuna habari ya interpersonal communication na pia kuna habari ya intrapersonal communication. Ni zote zina take place katika maisha ya mwanadamu. Anaweza tokea amekufa mtu unampenda sana, maybe mama yako, baba yako au whatever, si ndivyo eh? Inatokea unaweza kuona ile nini, kuomboleza ni nini? Kuomboleza. Unaomboleza, unaongea naye, like unaongea naye, si ndivyo eh? Umetuacha, maneno kama hayo, si ndivyo?
Sawa sawa.
Inaweza kuwa termed like unaongea na aliyekufa na Biblia imeshasema haelewi huyu mtu amekufa. Sasa ni msaiti hapa nani?
Daudi.
Daudi, yes, katika kitabu ya Samueli 3:33 nisome tu, natumia lugha ya Kiingereza, anasema, "And the king lamented over Abner and said, died Abner as a fool dieth?" Sasa hapa Daudi alikuwa na maana gani? Alikuwa anaongea na mizimu au ilikuwa ni kitu gani? Sisi tukifanya leo inakuwaje? Asante.
Asante sana. Ya, na mimi nilihisi unaelekea kwa jamaa yangu. Maana huyo ndiye Daudi alimpenda sana Abner. Kama unavyosema. Daudi alimpenda Abneri kwa sababu alikuwa mpiganaji. Jamaa alikuwa mzuri kwenye vita. Hata alivyokufa Daudi, lengo lake ilikuwa ni kwamba majeshi ya Sauli na majeshi ya Daudi yaunganishwe kuwa jeshi hili. Yaani nchi isiingie kwenye kugawanyika majeshi. Kwa hiyo aliumizwa na kitendo cha Yoab kumuua Abneri, kwa sababu alikuwa amejua kwamba kama majeshi yakiunganishwa, wakaungana majemadari wawili Yoab na Abneri, jeshi litakuwa imara, maana anajua skills zao kijeshi. Sasa Abneri alikuja kuleta ujumbe kwa Daudi ya kwamba Sauli amekufa, hakuna haja ya mgawanyiko, niko tayari kuwa chini ya uongozi wako, tuunganishe majeshi. Alivyoeleza terms and condition wakakubaliana. Wakati anarudi ili kuwatoa vijana maporini kule na kuambia rudini tuungane, ndipo anakuja Yoab. Jamani, lazima fungu tuangalie background ndio tulielewe sasa. Yoab anarudi, anaambiwa na vijana wake, anaambiwa bwana Abneri ametoka hapa sasa hivi. Jamaa akasema, mmemwacha? Akasema tumemwacha kwa sababu amekuja kwa amani. Yoab alikuwa na kinyongo, maana mdogo wake anaitwa Asaheli aliuawa na Abneri. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo anasema haiwezekani aliyeniulia mdogo wangu aondoke kienyeji. Ndipo akatuma vijana, kimbieni mumuwahi, mwambieni arudi, nina mazungumzo naye mazuri, tuunganishe majeshi. Jamaa akajua ni amani. Alivyokuja akamuuliza, akamuuliza Yoab, ni amani? Akasema ni amani, njoo nikunongoneze kitu. Kwa wakati anaenda nani, Yoab alikuwa mrefu, Abneri alikuwa ni mfupi. Kwa hiyo akawa Yoab ameshuka hivi na Abneri naye anasogeza sikio ili kumsikiliza. Ndipo akavuta upanga wake akamchoma pale pale akafa. Sasa Daudi anapoomboleza, ukisoma hilo shairi lake sasa, anamwambia umekufa kama mwanamke. Mje, mikono yako ilikuwa imefungwa? Jamani, sijawadharau. Alikuwa anamaanisha kwamba yani kama sio mwanajeshi. Yes, exactly. Ndio ilikuwa lugha hiyo inatumika. Yani umekufa kizembe, mikono yako ilifungwa, ulishindwa. Sasa unapomsikia Daudi anaomboleza, sio kana kwamba anaongea na marehemu, ila ni kwamba Daudi alikuwa ametengeneza shairi la kuonyesha maumivu yake. Na kitabu cha, hebu naomba mmoja nisomee kwa haraka, kitabu cha Mambo ya Walawi. Kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 19 fungu la 31. 31. Msiwaendee wenye pepo wala wachawi. Aha. Sawa sawa. Sasa unakumbuka story ile ya Samuel alipoletwa? Si mnakumbuka hiyo story eh?
Kana kwamba ameletwa, lakini yule alikuwa ni pepo. Amekuja katika sura ile ya Samuel. Soma kitabu cha Torati 18 fungu la 10. Torati 18 fungu la 10 hadi 12. Ehe. Eh. Eh. Ehe. Eh. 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 Awaombae wafu. Ishia tu hapo. Hii ni kana kwamba kuongea nao, kuomba, kuhitaji msaada. Kwa hiyo kwa kifupi, Daudi alikuwa haongei na Abneri, ila Daudi alitengeneza shairi. Nataka nikuonyeshe background ya Daudi kwamba tayari anaiamini Torati. Anajua hairuhusiwi kuwaomba wafu. Anajua haiwezekani kuongea nao. Hairuhusiwi kutafuta hiyo medium hiyo ndio hao wachawi wanaotajwa ili mtu akuunganishe. Kwa hiyo Daudi hakuwa na dhana ya kuongea na Abneri, ila alitaka aongee uchungu wake dhidi ya kifo cha Abneri. Ila hatuwezi kutumia kigezo cha Daudi na sisi pia kuomboleza na kuongea na wafu. Haleluya. Ongezea kidogo bwana. Hatuwezi kutumia hilo. Ndio.
Asante. Maana yangu ilikuwa umemaliza vizuri. Naamini Daudi alikuwa aongei na wafu. Ni site kitu kidogo. Siku moja alikuwa ni Lincoln anapigana na Wajerumani. Vita imekuwa ngumu sana, hakuna anayepasa kuongea naye akiwa rais wa Marekani huyu. Akamwita jenerali mmoja ofisini kwake, akakaa pale. Akaongea naye tu, akaongea naye wala kumruhusu kujibu chochote. Alipomaliza Lincoln akamwambia you can go. Baada ya kufa yule jenerali akaandika kitabu akasema, niligundua Lincoln alikuwa anahitaji mtu wa kuongea naye, lakini hakuwepo mtu sahihi. Inatokea hata mimi katika maisha yangu, naweza kuona okay, na kitu fulani, ni nani wa kumwambia aliye sahihi, nafanya nini? Nikiongea peke yangu watu wasema huyu jamaa amechizi, eh? Sasa what I do, naweza kwenda kwenye forest au naweza kwenda beach nikakaa kule, nikaona hakuna watu hapa, na mimi nina suffer sana interpersonal communication. So naweza kujikuta naongea peke yangu, nikaongea, nikitoka hapa inakuwa soothed. Yes.
Umekuwa vizuri kabisa.
Yes. Sasa kama leo sasa inatokea aliyoifanya Daudi. Let's say amekufa mama yangu, nadhani mwanadamu nampenda zaidi maishani kwangu. Katokea mam, umeendaje hivi? Uweze ukajiuliza katika imani ya Kiadventista watantem vipi pale? Hiyo ndio kuwa main theme ya swali. Yes.
Nimekuelewa. Kikubwa usiangalie watu wanakusemaje, ila angalia Mungu anakusemaje. Hicho ndio kikubwa kuliko yote. Ukishakuwa na amani na Mungu, achana na watu. Unaweza hata usiongee, lakini ndani ya moyo ukawa na lengo lingine la ibada. Watu hawajakuona, ila Mungu amekuona. Ila Mungu ndiye yote. Kuna mafungu natamani miandike hapa kwa haraka haraka na dakika 5. Mambo ya Walawi 19 fungu la 28. Tutayarudia huko mbele kwenye masomo yetu, lakini kwa sasa hivi andike tu in case kuna mtu amehudhuria leo hatarudi tena, basi aweze kuiona. Msichanje chale yoyote katika nyama ya miili yenu kwa ajili ya wafu, wala msiandike alama milini mwenu, mimi ndimi Bwana. Muktadha wa hili ni nini? Ni mila. Ile mila tulikuwa tunaisema hapa. Kuna alama fulani fulani zinawekwa na makabila yetu kwa ajili ya wafu. Kwa hiyo hii nao ni mojawapo. Wao walikuwa wanachanja kwa ajili ya wafu. Moja, ziko nyingi, lakini mojawapo ni hii kwamba waliamini kwamba kitendo cha kujichana na damu kutoka unamfanya yule marehemu aone kwamba amethaminiwa kwa maombolezo makuu hadi damu, asilete tena mgogoro kwa walio hai. Mungu anasema msichanje nini? Chale. Sasa kila mmoja kwenye kabila lako mna hiyo style. Nimewambia kuna ile nyingine ya kuweka masizi. Wengine kuna ambao nilikuta wananyolewa upara. Ipo eh? Ehe, sijui iko wapi hii. Wa nani? Wagogo wanayo na Wasukuma wanayo, Wanyamwezi pia wanayo, Wahaya pia wanayo. Na majivu, ya majivu pia ipo. Sawa sawa, Unyamwezini hiyo. Zote hizi ndio Biblia inaposema usichanje chale kwa ajili ya wafu ni kwa muktadha wa huko kwao. Lakini kwetu pia tuangalie viko vitu kama hivyo.
Ndio kama hiyo wanakuambia sasa. Nilienda kwenye msiba mmoja kijiji fulani na kihifadhi, basi ni rafiki yangu alifiwa, kwa hiyo tukaenda pale. Nikashangaa wanatufuata, sikutambulishwa kama mchungaji. Basi akaja shangazi yake na yule rafiki yangu. Akaja akaniambia, mwenzako amekueleza masharti? Nikamwambia hapana. Mwisho kuoga ni saa 12. Nikauliza kwa nini? Anasema misiba ya kwetu ndivyo ilivyo. Ukishaoga baada ya saa 12 marehemu atakusumbua sana usiku. Nikamwambia shangazi asante, nimeelewa. Sasa ile siku ya kwanza kweli sikuoga baada ya pale. Na hoja ilikuwa sio kwamba ni kwa sababu ya masharti, ila baridi ilikuwa kali. Kesho yake ndipo nikaamua, nasema nitaoga makusudi. Si unajua kule kijijini bafu za kwetu kijijini kule si ni za hapo tu, kwa hiyo ukitoka kila mtu anajua kwamba umeenda kuoga. Kwa hiyo nikasubiria tu yale masaa kwenye saa kwenda saa moja moja hivi, nikachukua kandoo kangu hapo pa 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 pa. Na mnajua ishara za kule kwamba uko bafuni unatakiwa uweke kataulo kaninginia hapo. Maana huwa kile kimlango tunakiweka pale, unakaegesha kale kamlango alafu unaweka jiwe chini, unaning'iniza ile pale. Basi naoga huko, baadaye automatic binadamu tuna hisia za ziada. Nikasikia tu kama kuna watu wanataka kuhakikisha kwamba ni mtu anafanya nini, anaoga. Mimi nikaendelea nikaendelea nikamaliza. Kurudi ndani, jamani nifuata, sema ise umeharibu. Mimi nimeharibu nini? Asema shangazi anasema alikwambia mwisho ni saa 12. Nikamwambia ni kweli. Hivi na wewe unaogopa haya mambo? Asema lakini watu wanaojua Biblia hasa wakiwa hawa ndugu zangu wa Sabato, achana nao kabisa. Akamwambia hata Paulo alisema nikiwa kwa Warumi nikawa kama Mrumi. Nikamwambia mimi hii hapana. Kwa hiyo baada ya pale, kwa kifupi, walivyoona nimefanya kile kitendo kiliwaudhi. Kuna tambiko zao wanazifanya ili kwamba hicho kitu kisiwapate watu wote, kinirudie mimi peke yangu. Tusimame tuombe. Kesho yake nikawa naulizwa sasa, bwana umelala vizuri? Nikamwambia nimelala vizuri. Hakuna shida kabisa. Hakuna shida kabisa. Walitaraji usiku marehemu atanisumbua. Ninashukuru Mungu hata marehemu sikumjua vizuri, kwa sababu huenda ningemjua ningeota. Tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa maonyo haya. Ni kweli kuna roho za kipagani zinapenya. Tusaidie sana ili tuweze kuinua ukweli ya kwamba hatuathiriwi na mtu aliyekufa, maana sisi ni watoto wako, na pia wafu hawajui neno lolote. Tulipokosea tusamehe. Utusaidie tuwe na hekima pia, tusipitilize katika maamuzi. Tusaidie tufanye kile ambacho kitaleta utukufu kwako. Neema yako inatosha. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen.